Kama waziri mwenye dhamana ya uwezeshaji kuzungumza na washiriki wa maonyesho na wananchi kutoka mkoa wa Singida na mikoa mingine jirani. Na hii ni mara ya kwanza kusema hadharani tangu nimeteuliwa tena kuwa waziri, ukiacha ndani ya bunge. Hii ndio mara ya kwanza. Kwa maana hiyo, kwa umuhimu wa pekee napenda kumshukuru sana kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuniamini na kuniteua katika nafasi ya waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, lakini pia kuwa chifu whip wa Bunge. Vile vile namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo na miongozo yake katika kusimamia na kuratibu majukumu ya Ofisi ya Waziri Mkuu, ikiwemo kusimamia mifuko na programu za uwezeshaji. Kwa namna ya pekee nikishukuru na kukipongeza sana kwa dhati chama changu, Chama cha Mapinduzi, na viongozi wake wa ngazi mbalimbali. Ni wananchi, lakini ndani yake kuna wanachama wenu wa CCM. Na ningefurahi zaidi tarehe 14 siku bosi wangu akija, naibu waziri mkuu na mjumbe wa halmashauri kuu, basi wanachama wenu wao wengi, maana ndio wanufaikaji wakubwa, maana yeye ndo atakuja kufunga maonyesho haya. Hizi ni sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zinasimamiwa kwa ushujaa kabisa na ushupavu na zimepewa nguvu na Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo ningefurahi tarehe 14 nyinyi wenye ilani yenu muonyeshe kwamba mupo, mnapenda, mnafurahia na mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye anasimamia jambo hili kubwa la uwezeshaji. Ndugu wananchi na washiriki wote, kauli mbiu ya maonyesho ya saba ya mifuko ya programu za uwezeshaji kwa mwaka 2024 ni shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, unufaike na fursa za uwezeshaji. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kutokana na zoezi lililoko mbele yetu la kuchagua viongozi wa serikali za mitaa watakaotusimamia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Kutokana na hali hiyo, sisi wananchi tunapaswa kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wenye maono na kutuwezesha kutumia fursa mbalimbali zitakazotuwezesha kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Lakini kabla ya uchaguzi, hivi sasa kuna programu ya uboreshaji wa daftari na uandikishaji. Kwa niaba ya fursa niliyoipata leo, naomba nichukue fursa tena kuwaomba na kuwasihi wananchi wote wa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika kuboresha daftari, zoezi la uboreshaji wa daftari na kujiandikisha, kujisajili kwa wale ambao wametimiza umri wa kwenda kupiga kura. Fursa ni hii ili wote tuweze kushiriki na kupata fursa ya kuchagua viongozi wetu, tukianza mwaka huu ambapo tunawachagua viongozi muhimu sana tunaokaa nao kwenye mitaa yetu na vijiji na vitongoji. Lakini fursa hii huwezi kuipata kama usipojisajili kwenye daftari. Kwa hiyo ni wakati mzuri leo tukumbushane tena umuhimu wa kwenda kujiandikisha katika ili uweze kupata fursa ya kupiga kura ambayo ni haki yako. Maonyesho ya mifuko na programu za uwezeshaji yana historia na yanaendelea kuimarika kila mwaka. Nimeelezwa kuwa maonyesho haya yalianza mwaka 2017. Madhumuni ya kutenga siku hizi muhimu na kuja hapa Singida ni kuwawezesha wananchi wa mkoa wa Singida na mikoa mingine jirani kupata fursa mbalimbali za uwezeshaji kutoka katika taasisi zinazosimamia mifuko na programu za uwezeshaji ikijumuisha wizara, taasisi za sekta ya umma na sekta binafsi, taasisi za fedha, taasisi za elimu na tafiti pamoja na makampuni mbalimbali. Kwa kufanya maonyesho haya mtapata huduma za uwezeshaji mbalimbali ikiwemo mitaji, mikopo nafuu, dhamana za mikopo, vifaa, mashine au mitambo. Moja ya jitihada za kuunga mkono hatua zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, za kuhakikisha kuwa wananchi wanashiriki katika shughuli za kiuchumi ili kupunguza mzunguko wa umaskini katika jamii. Pia naomba niufahamishe umma huu kuwa serikali ya awamu ya sita imeendelea kufungua uchumi ambao umewezesha wananchi kuanzisha na kuendeleza shughuli za kiuchumi kwa ufanisi na kutumia masoko ya kikanda na kimataifa. Ushuhuda tumeupata leo hapa. Baadhi ya washiriki waliofika wameonyesha jinsi walivyoanza biashara zao, lakini kwa mitaji iliyotokana na sera zinazosimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kila mmoja ameeleza jinsi alivyofanikiwa. Tumeshuhudia pia watu ambao wamefanya biashara ndogo ndogo kwa mitaji yao, lakini wana matumaini kukuza mitaji kwa fursa ambazo wameahidiwa watapewa kutoka kwenye taasisi mbalimbali zikiwemo halmashauri za wilaya. Ndugu wananchi, mfuko wa programu za uwezeshaji imekuwa ikitoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu na maendeleo ya mtu mmoja mmoja, na matarajio ya serikali ni kuongeza zaidi mchango huu ili wananchi wengi waweze kunufaika. Aidha, nimefahamishwa kuwa ofisi ya Waziri Mkuu imeandaa mwongozo.